Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na mashabiki zake. Naona bwana huku kwenye page yake Instagram leo alikuwa na kidogo amewaambia mashabiki zake waulize maswali tofauti tofauti na yeye atakuwa anawajibu hapa kama ambavyo ilivyo kwa mastaa wengine wanatoaga nafasi hii kwa mashabiki kuweza kuongea nao kupitia peji zao za Instagram. Sasa Esma naye bwana akaweza kutoa hiyo nafasi ambako hapa swali la kwanza anasema anasemaje huyo? Anasema unatumia rosheni gani? Esma akaja akamwambia anatumia mafuta ya nazi. Umeingia saa kwamba unaongea na Zuchu vizuri. Huyu Esma akaja akamwambia naongea naye sana tu vizuri mno. Unaona bwana. So huyu hapa nadhani alikuwa anajaribu kugusia kuhusiana na mgogoro ambao mashabiki wanajua upo kati ya Zuchu pamoja na hii familia ya Mama Dangote, kwa sababu inasemekana kwamba Mama Diamond pamoja na Esma ndo watu ambao hawamtaki Zuchu, wanamtaka AALIYAH awe katika mahusiano na Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba mimi nakupenda sana sister. Esma akaja kumwambia nakupenda pia dada yangu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi sina swali ila nakupenda sana, msalimie Chibonge Taraji. Esma akaja akasema kazipata. Huyu hapa akaja akasema kwamba unajichubua. Esma akaja akamwambia sio pigo zangu. Huyu hapa mwingine akasema kwamba una watoto wangapi? Esma akamjibu nina watoto wawili ila nafikiri kupata mtoto mwingine inshallah. Kwamba nina watoto wawili ila nafikiria kupata mtoto mwingine. Umeingia sasa kwamba siri ya ujauzito wako ni nini? Kwamba siri ya ujasiri wako ni nini? Okay. Maana unajiamini sana, siwezi kuingia Insta bila kukufuatilia. Esma akaja akamwambia kwamba kujiamini kama naweza, kutokata tamaa, sikubali mtu anivunje moyo, kuwa na upeo wa mbali zaidi. Hilo ndo jibu la Esma. Huyu hapa mwingine akamwambia kwamba mbona napenda sana maisha yako, sasa itakuwaje? Esma akaja akamwambia kwamba jitume, utafika unapopataka kufika. Mwingine akaja akasema kwamba punguza shobo kwa Simba Queen, kwamba punguza shobo kwa Simba. Queen Darleen katulia, mbona hana shobo? Wacha kihelehele. Acha kihelehele dada. Lakini ameandika kwamba wacha kihenyehenye dada. Esma akaja akamwambia kwamba sawa dada, nimekoma. Sitofanya sita leta shobo tena kwa Simba. Watu wana makasiriko. Hasa kwamba punguza shobo kwa Simba. Mbona Queen Darleen yeye katulia, hana shobo kama wewe. Acha kihenyehenye dada. Esma akaja akamwambia sawa dada, nimekoma. Kwa sababu kwamba I love you, unavyopambana Mungu akutie nguvu. Esma akaja akasema inshallah. Kwa sababu kwamba mdogo wako Nasibu amekutambulisha kuwa Zuchu ni wifi yako. Esma akaja akasema hapana, wewe kakutambulisha kwani? Jamani, eti Esma anasema kwamba hapana, wewe kakutambulisha kwani kwamba Zuchu ni wifi yako. Unasema kwamba mpenzi wako ni Koi Mzungu. Esma akaja akasema hapana, yule ni my best friend. Umeingia sasa kwamba are you dating Koi Mzungu? Esma akaja akamwambia no, he is my best friend. Mwingine akaja akasema kwamba nampenda sana Taraji, jamani I wish nimuone. Esma akaja akamwambia kwamba Taraji mwenyewe anakupenda pia. Kasa kwamba nakupenda sana huku kwetu Kenya. Tunakupenda sana huku kwetu Kenya. Esma akaja akamwambia nashukuru sana kwa upendo wenu. Huyu mwingine akaja akasema nakupenda Esma mwa. Esma akamwambia pia mwa. Kwa sababu kwamba akitokea mtu anataka kukuoa utakubali? Esma akamwambia hapana, siko tayari kwa sasa. Siko tayari kwa sasa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa nini mnamchagulia mwanamke wa kuoa Diamond Platnumz?
ESMA akamwambia kwamba kwani tulilala naye huyo mwanamke mpaka tumchagulie? Anasema kwamba kwani tunalala naye huyo mwanamke mpaka tumchagulie? Kwamba wao hawana haja ya kumchagulia Diamond Platnumz kwa sababu hawalali na huyo mwanamke. Jibu hili ni konki ile alafu kama la hatari hivi la utuputupu fulani hivi. Kwa sababu kwamba unamdate Koi Mzungu. ESMA akaja akamwambia swali lako ni gumu. Kwa sababu kwamba mpenzi wako nani? ESMA akasema mpenzi wangu ni mimi. Kwa sababu kwamba hivi ni kweli unatembea na Koi Mzungu? ESMA akamwambia kwamba ni best friend, huwa tunatembeaga naye Mlimani City kuangalia movie dinner, tunatembelea pia sehemu tofauti tofauti. Kwa sababu kwamba Koi Mzungu ni mpenzi wako? Kaja akasema no, my best friend. Kwa sababu kwamba Daesma mambo, anasema unatarajia kufunga ndoa lini wewe na Koi Mzungu? ESMA akaja akasema ndoa tena? Kwa sababu kwamba ni kitu gani huwa unakipenda zaidi ukiachana na biashara yako? ESMA akamwambia kwamba watoto wangu I said, nawapenda sana. Mwingine akasema kwamba ni kweli una mahusiano na Koi Mzungu? Kaja akasema hili swali mbona kila mtu ananiuliza jamani. Huyu mwingine akasema kwamba ni kweli una mahusiano na Koi Mzungu? ESMA akaja akasema tena kwa sababu kwamba who is your best friend? ESMA akaja akasema njoo nisaidie, unijibia, wananiuliza sana ise. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ampe salamu Mama Dangote, huwa nawapendaga sana, hana baya. ESMA akamwambia na kazipata. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Daesma, Mungu akulinde wewe pamoja na familia yako, mbarikiwe. ESMA akaja akasema inshallah. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Mama T. Mama Taraji yani, suni nakuletea zawadi ya night dress dukani kwako. ESMA akaja akasema oh, asante. Kwa sababu kwamba you dating someone? ESMA akaja akasema nitakujibu nikiwa na uhakika. Kwamba you dating someone? Akaja akasema nitakujibu nikiwa na uhakika. Lakini sasa hivi hana uhakika kwamba ana date naye huyo mtu au adate naye. Wana enjoy tu, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.